Nafasi ya mwanamke ndani ya kanisa, nafasi ya mama ndani ya familia. Mama yangu alitambua nafasi yake, ndiyo maana Godly nimezaliwa. Nihubiri injili mjini na vijijini, shetani kaa kimya, acha kelele. Yesu ni Bwana, napiga kengele, alama ya hatari, watu waokolewe, neno walielewe. Nilikuwa mbinguni kule kwa Baba, akaona vema nami nije duniani. Nilijua tumboni nyumbani kwangu, niliishi kwa amani bila shaka, lakini mama alijua nipo kwa muda. Miezi 9 Godly nikazaliwa duniani, sijaja shanga mataa bala mwezi wala nyota wala jua. Kama tumboni na hapa nipo kwa muda, muda wangu tumboni ulishaisha, na duniani ukiisha nitaondoka kuelekea mbinguni nilikotoka. Sitapitia tumboni kwa mama tena, nitapitia kwenye tumbo la dunia. Mama yangu Mama G, nakupenda kwa kutumiwa na Mungu kwa kunizaa. Mama, mama yangu mama, Mama G mama. Mama, mama yangu mama, nakupenda mama. Mama, mama yangu mama, barikiwe sana. Natafuta zawadi iliyo njema ya kumpa mama yangu sijaona, bali maombi mama ninakuombea, siku moja tukutane paradiso. Nilipoumwa usiku mama alikesha, lakini baba yeye alivuta shuka. Nilipochapwa na baba mama alisema, mwache mwanangu Baba G inatosha. Na majirani waliponichapa mimi, mama yangu aliwafuata aliwafokea. Nilipovuta mibangi mama alilia, aliniombea ili niweze kuokoka. Nilienda jela nilikamatwa na polisi, mama yangu aliuza nyumba kanitoa. Wa thamani duniani mwanamke namba 1 mama yangu soma siara, namba 2 mke wangu Amsole. Anaweza nibariki mama yangu, anaweza kunilani mama yangu, anaweza uza gari nikasome. Anahuzunika mama yangu kuona mimi nateseka na kupenda mama yangu. I love. 1983 Januari, Elizabeth Nyondo alipakata kichanga, ambaye ndo mimi Godly. Thamani ya mama ione sasa, siyo mpaka aondoke. Kama una vitu vizuri vya kumpa wewe mpe, usipoteze muda. Hauna wewe unataka kuimba, ningekuwa na mimi na mama ningemjengea nyumba nzuri mama. Nita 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 zinazaa ninge ninge ninge. Hauna subiri ujenge kaburi, uweke marumaru, uandike RIP mami. Naye mama angesema nita nita nita, usingefika hapo ulipo. Angejenga kaburi, angeandika RIP baby. Tenda wema kwa mama ili usije jutia, nawe mama tenda wema kwa mtoto ili usije jutia. Wakati uliokubalika ndiyo sasa, fanya kwa imani, Mungu atakusaidia. Nani kama mama? Mama ni mama, haijalishi yupo namna gani. Akitamka baraka zinakupata, akilia kwa ajili yako huwezi fanikiwa. Mbembeleze mama siku zote afurahi, nawe utafanikiwa.